Naam, mtazamaji bwana, huko mtandaoni bwana, mambo yanazidi kutrend, na moja kati ya story ambayo ina make headline bwana ni hii issue ambayo imejitokeza mara tu baada ya PACOME kuvunjika mguu na kufanyia operation usiku majira ya saa 8 usiku ule ule baada tu ya kupata hiyo ajali. Ni kwamba leo bwana ameonekana akiwa ametembelewa na Hassan Wahabi, ambaye huyu Hassan Wahabi bwana ndiye mchezaji wa JKT aliyemvunja mguu PACOME. Kwa hiyo ameonekana akiwa yuko naye hospitalini uodini pale Aga Khan akiwa ameenda kumtembelea. Ya, kitendo hiki bwana kitaalam tunakiita sportsmanship, yani ni kwamba ni ule mambo kwenye michezo bwana, kawaida ni kwamba michezo bwana ni urafiki na sio uadui. Kwa hiyo hata kama ikitokea bahati mbaya kama hivi, hakuna haja ya kuanzisha ugomvi au kuchukiana na nini, ni kwamba imekuwa tu ni kwamba ni bahati mbaya. Kwa hivyo basi wana move on na mambo mengine yanaendelea. Sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba hii picha imeenda viral kweli kweli huko mitandaoni na kila page imekuja na ripoti yake tofauti tofauti. Kwa mujibu wa baadhi ya page hapa, nataka nikuelezee the ways zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wameandika kwamba bwana Wahabi na msemaji wa JKT Tanzania wamemtembelea PACOME hospitalini. Page nyingine hii hapa wamekuja na yenyewe pia hapa wameandika kwamba JKT Tanzania wameenda kumuona PACOME hospitali. Page hapa wameandika kwamba uongozi wa JKT Tanzania pamoja na Hassan Wahabi wameonyesha uungwana kumjulia hali PACOME. Sasa basi nataka nikusomea hapa comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo taarifa ya Hassan Wahabi kuonekana pale akiwa amepiga picha na PACOME baada ya tukio hilo la kumvunja mguu. Hapa bwana kuna mdau anaitwa Uncle Zuma anasema bwana, sura yako inaongea ila mipango ya Mungu ni bora kuliko mipango ya binadamu. Sisi tunakuombea upone na uendelee kutoa burudani ya mpira zaidi ya hapo mwanzoni. Pole sana PACOME, asanteni sana JKT, asanteni uongozi mzima wa Yanga na rais wetu Kamel Hersi. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, jambo la kiungwana kabisa baada ya changamoto kazini. Safi sana JKT. Kuna mtu ameandika kwamba this is how football is. Kuna mtu amesema kwamba hii ndio picha pekee iliyonipunguzia mimi hasira, niwe muwazi. Huyu ni mchezaji, oh, sorry, huyu ni shabiki wa Yanga anakuambia kwamba hii bwana ndio picha pekee ambayo imempunguzia yeye hasira baada ya tukio hilo. Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta moja kati ya wachezaji bora kabisa wa Tanzania katika ligi za hapa Tanzania bara. Namzungumzia PACOME Zouzoua ambaye yeye bwana ni moja kati ya attacking striker kutoka pande za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ya, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumecheki hapa, moja kati ya story ambazo zina trend ni kwamba tumeona wadau mbalimbali wameonyesha jinsi gani ambavyo wameumizwa na kile ambacho kimemkuta mchezaji huyo, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba kila mtu amekuwa akijitokeza kwenda kumpa pole, kumtembelea, kumfariji akiwa yuko hospitalini, maana inafahamika kabisa kwamba PACOME bwana amevunjika mguu wake wa kulia katika mechi ambayo imehappen siku ya jana dhidi ya JKT. So ni kwamba tukio hilo bwana limeripotiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambapo moja kwa moja tumepita katika page official page ya Dar es Salaam Young African kuweza kutazama kwamba wana kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla nchini Tanzania baada ya tukio hilo ambalo limemkuta mchezaji wao bora kabisa wa klabu ya Yanga. Japokuwa ni kwamba ilikuwa ni siku nzuri kwao kwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la NBC, lakini pia ndo hivyo tena, kipindi cha kwanza kabisa katika mtanange huo ndipo kimegharimu usalama wa PACOME Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika klabu hiyo. Kwa Hivyo basi ni kwamba taarifa za awali ambazo tumezipokea kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba Ally Kamwe mwenyewe amelielezea jeraha la PACOME kama ilivyoonekana pale uwanjani. Ni kwamba jeraha kweli alikuwa zuri na Ally Kamwe hajaamua kulizungumzia kiundani zaidi, lakini amewapa tu taarifa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba PACOME baada ya kutoka pale uwanjani moja kwa moja alipelekwa hospitalini kwa msaada wa ambulance. Yaani ilikuwa ni mbio mbio kumwaisha hospitalini na alipelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumpatia matibabu haraka iwezekanavyo. Na of course mwenyewe pia Ally Kamwe amedai kwamba madaktari bingwa, jopo la madaktari bingwa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan wakiwa wameshirikiana na madaktari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameshirikiana vyema na wamejadili. Kwanza kabisa baada tu ya PACOME kufikishwa hospitalini hapo ni kwamba wakaamua kwamba kinachotakiwa kufanyika kwa mchezaji huyo ni kwamba kwa jeraha lile ilitakiwa afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo PACOME bwana amepewa huduma bora kabisa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan, na unaambiwa kwamba majira ya saa 8 usiku siku ya jana ni kwamba tayari ilikuwa PACOME ameshafanyiwa operation na alikuwa akiendelea vizuri. Operation imekamilika kwa mafanikio ya 100%. Hivyo madaktari bwana wameshauri kwamba kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya uangalizi wa karibu kwa muda wa wiki 6. Yaani ni kwamba PACOME bwana katika suala zima la kuangaliwa afya yake kwa ujumla baada ya kupata ajali ile ya kuvunjika mguu wa kulia, ni kwamba baada ya kufanyia operation ni kwamba madaktari wamesema kwamba ndani ya wiki 6 watakuwa wapo naye katika uangalizi wa hali ya juu ili waweze kuona kwamba atakuwa anaendeleaje. Na moja kwa moja uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametangaza kwamba baada ya wiki 6 hizo, yani mwezi mmoja na wiki 2, kama mwezi mmoja na nusu, ni kwamba watatoa taarifa rasmi kwamba PACOME atakuwa nje ya uwanja kwa siku ngapi kwa ajili ya recovery kabla hajaendelea kucheza mpira katika klabu hiyo. Kwa hiyo uwezekano wa PACOME kurudi uwanjani as soon as possible upo, na taarifa kamili kuhusiana na kwamba PACOME atakaa benchi akiwa anauguza jeraha hilo litatolewa lini, klabu ya Yanga wenyewe wametoa taarifa kwamba majibu kamili yatatolewa baada ya wiki 6 kupita. Yaani baada ya mwezi mmoja na nusu watatoa taarifa kamili kwamba PACOME atarudi uwanjani lini. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo kuhusiana na hali ya PACOME baada ya Yanga kushinda, lakini ndo hivyo tena PACOME bwana, mambo yamekuwa kidogo mazito. Na kupitia klabu hiyo hiyo ya Yanga, baada ya kuposti video Ally Kamwe akiwa anaelezea swala hilo, hapa chini wameweka caption inayosomeka kwamba siku ya jana PACOME alipata jeraha kubwa ambalo lilihitaji matibabu ya haraka baada ya tathmini iliyofanywa na jopo la matabibu madaktari wa klabu pamoja wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Aga Khan, ni kwamba ilikubaliwa afanyiwe upasuaji. Majira ya saa 8 usiku upasuaji huo ulifanyika kwa kikamilifu kabisa kwa mafanikio ya 100%, na kwa sasa hivi PACOME atakuwa yuko chini ya uangalizi kwa takriban kipindi cha wiki 6, ambapo baada ya hapo tathmini nyingine itafanyika ili kubaini muda gani atakaohitaji kabla ya kurejea uwanjani. Hiyo bwana ni taarifa rasmi kabisa imetolewa kutoka kwake Ally Kamwe akiwa kama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so mdau bwana, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.